Hili jengo hili nadhani ameanza kulijenga si chini ya miaka 10 iliyopita, lakini ukipita huko mtaani, moja ya watu wanaonyoshewa kidole kwamba ni wachawi ni pamoja na mmiliki wa ukumbi huu. Kwa nini ananyoshewa mkono kwamba ni mchawi? Kwa sababu amekuwa na discipline na matumizi ya fedha anazozichukua benki ili uwe na mradi mkubwa kama huu ambao ukianza kufanya kazi, maanake loan recovery inakuwa ni rahisi sana. Lakini kwa sababu anajinyima ili aweze pia kuyafanya mengine mengi katika uchumi wake, watu wanajenga ka concept haka kwamba huyu ni mchawi. The question is, tunauprove vipi uchawi huu wa huyu mzee kama wakati wote tukifika kwenye huu ukumbi haujawahi badilika kuwa swimming pool? Tunaprove vipi uchawi wa huyu mzee kama katika wakati wote tukiwa hapa hatujawahi hamishwa tukiwa hapa tukajikuta tuko mjini? Uchawi unatoka wapi kama hizi alizoziweka ni tiles ambazo zimenunuliwa kwenye viwanda? Unaweza ukaigundua kwamba kitu mojawapo kinachochelewesha wengi ni kuhusisha sayansi na ushirikina, sayansi na dubious actions, sayansi na mambo yasiyokuwepo katika nchi. Construction ya hili jengo ni science, ni engineering tu, na kinachotengeneza hapa ni hela, sio propaganda. Na hela hizi lazima ujinyime ndipo uweze kujenga hapa. Huyu amejenga karibu kwa miaka 10. Mbele hapa kuna Usungilo miaka 8 imejengwa hoteli inajengwa kwa miaka 8. Lakini vijana kama sisi tukija leo ndio tunasema unawezaje kujenga miaka 8 bwana? Hili ningekuwa mimi hapa ni siku 2 tu. Ndio nakuta tumekupa ukuu wa mkoa, unataka uwe kama mzee Kasisi leo hii. Kiu utakayepata, hebu leta hela hapa bwana, hebu fanya hivi. Hiyo inakuwa ni upumbavu wa kutosha ambao hujaelewa thamani ya cheo chako. Mwingine kinampa, mwingine kinamwambia you have insufficient fund. Maana yake ni nini? Fanya kazi vizuri, fursa ipo. Wenzetu hawa wa CRDB sio kwamba labda wanatafuta wao maisha mazuri sana kuja kukufikia wewe mteja. Hapana, hii inaitwa win-win situation na sio win-lose situation. Maana kuna mwingine anajiandaa akope hapa aende huko. Taarifa njema mpaka sasa ni kwamba usiombe jina lako, kampuni yako ukaingizwa kwenye daftari lile la kudumu kule la watu wenye madeni makubwa, hutakopesheka benki yoyote, kwa sababu kunakuwa tayari kuna communication